Moja nilikuwa nafundisha mambo ya mafundo. Kutoka mafundo inakuja madafu. Madafu inakuja baba, babu. Alafu inakuja baba. Ni vizazi ngapi? 4. Na nielewa sasa. Sasa kama kwa baba yangu hii madhabahu za kwenu, kama modeka na magande winjiro, kama modeka na seso nde injiro, kama modeka na mbenge haijaondolewa, inaruka kwa mtoto ambaye ni kizazi na itakuwa namba 1, lakini ni kizazi cha 5. Halo? Kwa hii kizazi kingine, kwa sababu bado haijaondolewa, itaruka, itakuwa kizazi 1 2, ambapo kwa nini? Kwa shida dini mwabona ni kizazi cha 5 kwa mfano. Imetoka 1, imetoka 4, 5 inakuwa 1. Nanipata? Sasa kutoka pale juu umwana uchakuchamva ahaba bayo, hii kizazi kinaondolewa. Maana umemzaa jina ya hapa juu. Kunielewa sasa. Nanipata sasa. Sasa huyu ataweza kukataa kuoa. Ama kama ni msichana atakataa kuolewa. Wangia banginyi kwa ugoro, kwa pombe, mpaka unasikia ndio wale unasikia wanasema kazi ni kazi. Nanielewa? Yo chokuchuku sasa. Kazi ni atakomboa nyumba yake, atakuwa hapo. Kazi hapo nkuka babu, vomikido mireka. Kazi ni kazi. Unanielewa sasa? Sasa hapo chini nasema uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Unaona hii mambo ya dhambi ya baba zake, si baba moja, baba za. Kwa hivyo walikuwa na miungu zao, walikuwa wameleta vitu zao. Na ndiposa unaona vitu mahali popote kuna miungu, watu walikuwa maisha machache. Kama saa nyingine haitapata wale watu walioweka, maanake wao ndio walikuwa ndio machairman. Unanipata? Ndio nini? Machairman. Na wao ndio wanajua kuzitambikia. Na wao ile miungu ikizungumza, wao wanajua lugha ya ile miungu. Sio mnanielewa sasa? Sasa ukasoma kwelelo ama kusomeshwa kwelelo, utakuta katika ile ukoo utakuta wazee kabisa, lakini vijana hapa wameisha. Unanielewa? Mwelelo oge mala oga madhabahu. Wale watu mnakujaga hapa na kusikiza mambo ya madhabahu, ndio uelewe, ndio ujue ni kitu gani hasa uta nkoko nkusikira bantu abo kora o ushamugoso o milae mbingu. Hata sio mbingu, ni maneno na miungu waliozungumza na wakajiconnect na miungu. Ukisoma Biblia inasema fungua Isaya 28. Mtu anisomee hapo.
Kutoka mwanzo.
Anza 14, mstari wa 14.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo Pita halitatufikia sisi.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa wale wazee wa kwanza pale juu sasa, wao walifanya mapatano yao, walifanya agreement yao na nini? Na kifo. Wakaweka mapatano na kuzimu, varumunyi. Nanielewa? Sasa ndiposa kitu ikitokea wao ama mambo yakitokea wao ndio walifanya agreement. Vaichiputu mori wakana mndu adakukumba lugha. Vaichiputu mori wakana mndu adakubwaga. Vaichiputu mori wa Disemba kuna kitu inatokea. Vaichiputu mori wa unyanya kuna kitu kinatokea. Na hapo ukisoma vizuri upate Ufunuo, inasema kwamba wanazungumziaga watu lakini vaichiputu badagorate. Hebu soma vizuri. Anza tu hapo 14. Ndio uweze kuelewa shida ile ambayo tuko nayo. Na unasikia watu wanapinga kwamba hakuna madhabahu.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau,
Ni bantu biko na dharau. Endelea.
mnaotawala wana hawa walio ndani ya Yerusalemu.
Na wengine unajua wanajua kabisa kuna madhabahu lakini wamefungia watu ndani ya nyumba ya Mungu. Endelea.
Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti,
Wamefanya maagano na kifo.
tumepatana na kuzimu.
Walipatana na kuzimu.
Furiko lifurikalo litakapopita, halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
Hapo sasa unasikia? Sasa mpaka uelewe, hiyo sio kitu ya kujificha. Wanajua kabisa wakati walienda kanisani walijua kabisa kuna miungu kwao. Halo? Na ndipo hapo nabii wa Mungu ama neno la Mungu linasema watu wenye jeuri, watu wanajua kuna miungu lakini walienda kanisani na hawakutaka kuacha ile miungu. Yeah. Na Biblia inasema nini? Nasema kwamba ni watu wenye dharau. Wanajua kabisa kwao kulikuwa na mmanga. Wanajua kabisa kwao kulikuwa na mbenge. Wanajua kabisa kwao kulikuwa na seso. Walikuwa wanajua kabisa wanachinjaga mwezi fulani. Walikuwa wanajua kabisa wanachinja siku fulani. Wanajua kabisa kila kitu wanajua. Na kwa sababu Mungu huwa hataki miungu, hiyo ndio hatari. Halo? Mungu hataki miungu. Mlungu ndio ukunda milungu. Na hiyo ndio kitu sahi kinatutesa. Bwana asifiwe sana. Mungu hataki Mungu. Ndio ukunda milungu. Na ndipo unasikia watu wanasema ai malomi negelewa. Na watu wanaangalia wachawi. Kuna maagano yalifanywa. Na boma nyingi ziko na maagano. Na wengine wanazijua. Hata unapoona watu wanateseka, kuna watu wanazijua. Kuna boma moja nilienda, nilipozungumza, ai tari ucho klambo bwana. Taaba mbe bantu baro bamere kufa. Hata kama walikufa lakini simuliwekwa kwa system. Kabla ya ule mzee kufa, sikuna ng'ombe iliuliwa hapa mkasherekea sana hii. Basi mliwekewa kwa system. Wewe mko swaenda na ile roho ya yule mzee ilibaki hapo. Ndio inawamaliza. Unajua watu wasipofundishwa injili, kwanza wakubali. Bila kukubali bado utakuwa ukinyongwa na miungu. Mpaka ukubali neno la Mungu. Tena uende kwa mtumishi yule wa Mungu. Sio kwenda kwa mtumishi hivi hivi. Ndiko utakuwa kufunya sadaka na kwa lombelo ndio kuto kumkulombe. Nenda Kutoka 12. Usisituke mama. Fungua Kutoka 12. 12 12. Fungua 12 kusome. Kutoka Chuo cha Kutoka. Unajua watu wanacheza na miungu, na miungu naona inatumaliza. Siku moja nilikuwa naambia watu hapa, ukisikia mimi napigana na hizi vitu zilinitesa. Eh? Unasikia kitu inasema nini? Inapokuja wale waliofanya maagano hawana haraka. Na ndio unasikia watena wakiwa pale. Hai, sisi tulikuwa tunampenda sana, lakini Bwana amempenda kuliko sisi. Bwana amechukua. Hai. Bwana amechukua na mawasi wana dasi wana mwana mawaende dasi wana mwana mirivi. Ah. Baba ameenda na tumeachwa na mtoto wa miezi miwili. Ati hebu soma mami hapo.
Mlango.
Anza 12, mlango wa 12 12. Kwa hone. So.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri.
Maana nitapita katika nchi ya Misri. Tamwande diko Misri. Gora Davida.
Maana nitapita katika nchi ya Taita usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Taita, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Taita.
Ehe. Ndio. Ehe. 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 Na mimi ndimi Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mahali popote kuna madhabahu. Unasikia hapo? Bwana atapita usiku. Yokubukaga asubuhi kwa ng'ombe afu. Haleluya. Bwana anapita, anaangalia ile familia kuna nini? Kuna miungu. Anachukua mtu. Unasikia Bwana anasema nini? Anasema nitaua mwanadamu na mnyama. Na ndipo unakutaka mahali kuna hizo madhabahu ishichuku mndu wafa kwa hicho kichuku utakuta hata mbuzi mbili zimekufa hapo. Eh? Rajifunga rena kamba. Kwa nini? Wale ile miungu inakuja. Huu mtu aenda to, lakini bado sadaka yetu tunataka mbuzi, hamkuua mbuzi. Maana wale watu walikuwa wameweka maagano yao. Usipoelewa, kila mwezi walikuwa wanachinja mbuzi. Unanipata? Kwa mwaka wanachinja ng'ombe tatu. Kuna ng'ombe ya mwezi wa 4 na mwezi wa 8 na Disemba. Na yale yalikuwa ni maagano. Sasa hizi vitu zilipokosekana, na ndiposa unakuta kwa sababu bado watu wako kanisani wanafunga na kuomba, wanapesa kabisa na kutoa sadaka na kutoa dhabihu, lakini hawawezi kupita katika ile kiwango waonekane ni watu wa Mungu. Halo? Maana wamefungwa kihalali, waliweka maagano ya kuzimu na kifo. Na ndiposa unakuta Biblia hapo tumesoma inasema kwamba siku zao ziwe chache. Na ndiposa unakuta mtu ako kanisani lakini anakufa na miaka kidogo, fika 35, 34 ameenda. Kwa sababu pale kwa ile minyororo waliofungwa na babu zao, ile minyororo tuliofungwa na babu zetu, hata kama tulienda makanisani bado ile minyororo haijafanya nini? Haijaondolewa. Na ndipo unaona mtu ako kanisani, mtu amebatizwa, mtu hata ni mhubiri, anaenda kujiweka kamba. Unanielewa sasa? Kwa sababu pale kuna miungu inazungumza. Mungu anasema nini? Nitapita katika nchi. Ni kwa siko na miungu. Haijalishi umeokoka. Haijalishi wewe ni kasisi, haijalishi wewe ni pastor, haijalishi wewe ni mazainoni, lakini malaika tu akiingia katika ile mji ukuwa tu kuna miungu. Na bado kwa chika kindo hai Yesu ni maana ainuliwe, haina shida. Mimi Shangaa kuna dada moja, sababu kuzungumza mambo mengi. Dada huyo alikuwa anatokewa na Mungu sana, lakini kwao kulikuwa na miungu. Jaimbili aliponea chupuchupu, alikuwa amekunywa sumu. Bahati ikaonekana mara moja, tukang'ang'ana na maombi, akatapika akaishi. Lakini kwa sababu kuna watu wamepinga, hakuna maga dada ocha jimeri anaka sema lomba se narabashanda kabisa bantu bamanya dada alala kumbe odameria malombi gake ojikiriso una kajingira kindo leso yake na ngede kwishi. Miungu haina mchezo, shetani hana mchezo. Wewe mpaka ung'ang'ane ujitoe. Kabona kwa kana alama rakindo ra milungu. Malaika akipita aligangwa na alitoa, aliweka magano huko na leso ya kindu ya baganga. Tunasikia shida inatokea. Na unajua dada yako kanisani. Ndio mara nyingi naulizanga, hivi kuonaga shida rabia ingie kanisa bantu wa kanisa babia pata wasi. Kuna maagano, kuna mambo yao walipitia. Na wale pale walipitia wengine hawajui. Unanielewa? Lakini wengine wanajua. Kama siku moja nilifundisha nikafundisha nikafundisha. Tukakuta ndugu mmoja akazungumzia, hai akomala akafundisha bwana nikaloli. Taiyai. Kumbe bibi ya ndugu yake bwana yake amekufa. Hai kumanya hata hapo mara kwa bora bwana lakini dada hai. Wao wasikuwa na hoka. Kwa mkamwanduka. Tawo dada ukirilo kwa mara kulolike. Kamwambia wewe unataka kwa kuja kumnywa mgule. Hai tawo kangu bwana wewe unako nabii bwana. Kwa wana wada ngamzera mimi sitakwambia kwani wewe na yeye. Yeye atasema mwenyewe. Hata huu bwana leka nikuagize kesho kucha. Mimi nikaenda kufika. Wadada wazuri, warembo, weka hicho nchi. Hata hawavai nini, hawezi kuvaa t-shirt, hawavai vafunga leswa, lakini cheka hichi nchi. Simama nikwambie. Simama nikwambie. Mimi nikauliza, alikuwa ni kama tuko kwa fulani hivi. Kauliza, kwani kuna shida gani? Hai, kwani kwa wewe mwenyewe kinduku. Gedi pata yakumbilwa. Mwambie hakuna cha kutupiwa hapa. Geti ilikuwa pale mkarudisha hapa. Mnataka ukombozi ama mnataka tu sarakasi? Kijana mwingine mdogo asema, ai mchili pastor vele mao gorago sebele naomba na mwana wikeshe vele gora mara kwa teselo mjera mimi hata kwani kuna kazi kubwa. Kubali tu hapa kwa mlango. Loko lwembelo ng'ombe lwanu. Mkasema tu mnarogwa, kuna mwenye kuroga. Na unajua ni kitu gani kinaleta Naona mlitolewa nguo nyote, mkadunga longo, mkagochea kindo. Luembe mpaka lukachua magochogi na mkarudi mkalufinika. Sasa ile mikojo ikichemka, ni change. Wadada wamesomea kazi ya tailoring, vishona naki. Wanaletewa manguo designer, watashona na nini na saroseve kaichenji. Kukujisoma. Hai lol. Tena kwa bada. Hai simesha kubali hii. Hai basi tuombe. Mkerugo bakero. Mungu ni wa huruma. Tulipoomba tu tulimaliza saa mzima. Kwa sababu mwambia kusuba hata nendeni mujioshe. Maana yake mwana emreda machumo kusuba mpaka kwa machumo vemo kisiganyo.